Kwa nafasi nyingine sasa ndani huko Abdulkarim Yunus, Young Africans wanaandika bao la kuongoza kupitia Abdulkarim Yunus, bao la nne la michuano kwake, bao la kuongoza kwa Yanga na salute akipiga kwa mashabiki wa Yanga. Ni kama vile wanasema kataa na hilo. Sasa mashabiki wa Yanga wana sababu ya kushangilia, wanasema ni swala la muda tu, tembo akikaa juu ya mti ni swala la muda tu kuanguka. Abdulkarim Yunus kwa mguu wake wa kulia anamwadhibu mlinda mlango Zubair Masud. Angalia pasi ya Yohana Ndushi, very unselfish. What a strike. Young Africans wakiongoza kwa bao 1-0 dhidi ya Azam Football Club katika uwanja wao nyumbani. Eyo! Wanarejea tena Azam Football Club mchezoni. Ibrahim Issa anawaambia wana Azam kwamba haijakwisha mpaka ishe kabisa. Ibrahim Issa out of nowhere, shuti la mguu wa kushoto, babatiza mlinzi yule wa Young Africans na mpira unajaa kambani. Anasema ni swala la muda tu na nyinyi tulieni, tulieni. 1-1 amerejea, jeuri ikirudi kwa mashabiki wa Azam FC. Nani anaanza golini? Nani anaanza kupiga? Mlinda mlango Geoffrey Magaigwa ndio anaanza golini. Bakari Abilai dhidi ya mlinda mlango Geoffrey Magaigwa. Bakar nje, piga hesabu zake, anataka kuweka darini, kakataa, kaenda nje. Ver Masud Said imeota mbawa, wanataka kuzificha mbali mno, za password zinakataa, ile geometric measurements. Haya, anakwenda kupiga sasa pia bench. Wilbur John, penalty ya kwanza ambayo inajaa kambani. Miguu miwili ya kulia imepoteza penalty, mguu wa kwanza wa kushoto unaweka mpira ule kambani, aliificha tu Wilbur John. Huyu ndio msababishaji Vincent Manyama Gaya. Vincent safi go. Zubair Masud, Vincent Manyama akiweka upande wa kushoto, mwibia ile, lakini wapi. Nizamu sasa ya Mustafa Rashid Chogo kwa juu ya penalty dhidi ya Geoffrey Magaigwa. Mustafa Rashid, fantastic, anacheka bwana. Mustafa Rashid Chogo ameificha licha ya kufata katika uelekeo sahihi. Mlinda mlango Geoffrey Magaigwa hakuna alichoona. Fainali zake zikifanyika katika uwanja huu wa Azam Complex. Abdulkarim Yunus darini, penalty ni 2-2. Amekwenda kasita moja kwanza, kisha akaweka pale wanapojenga njiwa, anapohodha Emmanuel Kabelege, ni zamu yake kwenda kupiga penalty ya 4 kwa Azam Football Club. Football Club, Emmanuel Kabelege, safi.
Naificha pabaya Emmanuel Kabelege. Penalti ni 3-2. Azam FC wamepiga penalti 4, wamekosa moja. Young Africans wamepiga penalti 3, wamekosa moja. Akienda kupiga Best Eliud Kahemela. Best Kahemela pale pale alipotoka mlinda mlango Masud Zuberi ndipo alipoiweka Best Kahemela. 3-3. 3-3. Hakuona shida yoyote ya kuanza kuchagua upande, kupeleka juu, kushoto, kulia. Penalti imejaa kambani. Nizamu sasa ya Pascal Msindo kupiga penalti ya 5. Msindo. Pascal! Waya. Taratibu. Kamnyosha mbavu kweli kweli Geoffrey Magaigwa. Akamwambia kumbe ndio unavodakaga hivi. Unalaza mbavu chini. Pascal Msindo akifunga penalty ya 4, Azam wanaenda nusu fainali. Akipata zinaendelea moja moja. Chibada! Wow! Wow! Imekula nguzo kwanza na imejaa kambani. Sasa ni zamu ya penalty moja moja. Amepotea mlinda mlango Zuberi Masud. Na penalty ya Omar Chibada na kwenda kula kwanza nguzo, alafu inajaa kunako kamba. Sasa ni moja moja, akienda kufungua John Mtema baada ya package ya penalty 5-5 kumalizika, kila timu ikikosa penalty moja moja. John Mtema goli anaiweka kunako kamba John Mtema, licha ya mlinda mlango Geoffrey Magaigwa kufuata, lakini iliwekwa mbali sana, kashindwa kungamua. Ubaya wa kumwachia mpinzani aanze kupiga penalty ni Abi Kamba. Abi Mikimba anafunga penalty yake kwa maridadi kabisa, tulivu wa hali ya juu. James Nestori amedaka Geoffrey Magaigwa, amedaka mkwaju wa penalty Geoffrey Magaigwa. James Nestori aliweka upande wa kushoto kwa mlinda mlango Geoffrey Magaigwa, na akaiona na akacheza. Alibakiza mguu mmoja kwenye mstari Geoffrey Magaigwa, na akafanikiwa kucheza penalty ile. Sasa Yanga wakifunga penalty hii wanakwenda katika hatua ya fainali. Saidi Ali Mashoto ndo anakwenda kupiga penalty. Saidi Ali Mashoto. Said Mashoto! Wow! Wow! Young Africans have made it. Yanga wanatinga hatua ya fainali ya ligi ya vijana chini ya miaka 20 mwaka 2021. Penalty shootouts zinaondosha Azam FC katika hatua ya nusu fainali. Penalty pembeni akipiga kwa ustadi. Wow. What a penalty. Angalia mguu wake alivyoweka, Akachapa upande ule ule wa kushoto ambao ni upande wa kulia wa mlinda mlango Zuberi Masud, na penalty ikajaa kambani. Wanavuka Young Africans kwa mikwaju 6-5 ya penalty. Penalty 6-5 ikiwa ni ushindi kwa Yanga kwenye hatua ya nusu fainali. Sasa wakimsubiri mshindi kati